Majanga kitabunduke leo nakuja na tobo ni kutoboa.
Utamu wa tobo.
Mashine isage na kukoboa. Sitakukata dodo nishajua.
Bwana mchukue ondoka naye. Bwana, mchukue ondoka naye.
Mawasiliano.
Mimi naomba nikuongezee hela kidogo kwa siku ya leo. Haya. Ambao tulikuwa tumetoka pamoja wengi hawapo. Wengi huwezi kuona hiki ambacho kinatokea ambacho mimi nakifanya kwa sababu walichagua kutafuta hela tu bila kukumbuka wanaosa.
Ndio.
Hai mama. Asante. Asante. Nashukuru sana.
Love kwa mashabiki. Bwana, hii inajenga picha gani kwako Nay wa Mitego?
Je,
Mashabiki wanaonesha love, wanaonekana kwamba jinsi gani ulikuwa wamemiss kukuona kitaani.
Hii ndio maana halisi ya rais wa kitaa. Usijiite bilionea wakati huna hela.
Kabisa.
Mimi ni rais ambaye mitaa yote inanikubali, inanisikiliza. Wanajua kwamba huyu ni mtu wetu, huyu anatuzungumzia. Ndio maana mimi kujiita rais wa kitaa hiyo 100% hamna atakayepinga, na tumeliconfirm hili leo. Kwa leo nafikiri nimetawazwa rasmi kuwa rais wa kitaa.
Nay wa Mitego, kwa hivi unavyoona ukifikiria kwamba siku ukiondoka kuna mtu anaweza kuziba pengo lako kutokana
Pengo langu haliwezi kuzibika kwa sababu riski ninayoichukua mimi kwenye mziki, labda damu yangu ndio inaweza kuja kureplace hiyo. Lakini mtu from nowhere, wasanii tuko wengi sana, lakini hakuna mtu mwenye uthubutu wa kusema this time watu vitu fulani vinawaumiza, acha tuwasemee. Hakuna. Mi huwa nachukua hiyo nafasi. Ni riski kubwa sana. Familia yangu huwa inapata shida, lakini naangalia walio wengi ni Watanzania, walala hoi wenzangu, huwa nawasemea, na ndio maana unaona hiki kilichopo. Pengo langu hapana, mpaka saizi majibu hakuna.
Okay.
Na ndio maana nikasema kama mimi mpaka saizi kwenye tasnia hii hakuna.
Okay.
Yeah.
Zawadi kubwa naona umetoa album. Je, kuna zawadi kubwa zaidi ya nyimbo na album ambayo unaweza kuwapa wananchi wako?
Yeah. Inakuja, haiwezi kuwa album peke yake. Album itaambatana na vitu vingi sana. Ni swala la time tu, wiki mbili tatu, siku tatu nne, tutawaambia nini kinakuja baada ya album.
Nini kilikufanya ukaacha?
Yeah. Wananchi wangu wakiamua itakuwa tu.
Nini kiliku okay.
Unajua vijana ndio tunatawala hii nchi, si ndio? Vijana ndio tuna nguvu kwenye hii nchi. Kwa hiyo siku wanangu wa mtaani kama hivi wakiamua, wao yasikiliza, mwanetu, kamanda wetu, mchizi wetu ndio tunataka tuongoze, itakuwa tu. Bwana.
About Bongo TV.